ZUCHU amemchokoza Harmonize kutokana na posti hii hapa ambayo ameweka Instagram, ambayo inaonyesha ni screenshot ya ngoma yake, video yake Honey ikiendelea kutrend namba 1 kwenye YouTube. Alafu akawa ameandika still number 1, akaweka emoji ya kunyoosha mikono, alafu don't swipe bana. Sasa ukiswipe unakutana na screenshot hiyo hiyo ikionyesha kwamba so far ndani ya siku 5 Honey ina views milioni 1.8 na ikiwa ina trend. Lakini sasa dongo la Harmonize liko hapa. Ni hii hapa video ambayo inamuonesha huyu ni Mr Big nadhani. Na anachokisema hapa kina uhusiano na kile ambacho Harmonize amewahi kusema.
Konde. Jeshi.
Wanadanganyana na vyazo kuchiti.
Ndio.
Mijicho likonyanya kula kijiki.
Konde.
Okay, so ni utani huo ambao kwa tafsiri ya watu wengine unaweza ukaonekana kama vile anamchokoza Harmonize. Na kwenye comments hapa, kwa mfano huyu anasema last slide, ngoja Konde akunywee pombe na wewe ashushe waraka wa Yakobo juu yako. Mwingine anasema na wewe unataka kudandia gari kwa mbele dogo, jitambue umemshindwa Nandy, huku ndo utazama. Alafu comments za mwingine last slide, last slide ndo imewachekesha watu wengi sana. Mwingine anasema nawe unataka bifu na Makonde, da Harmonize anawaumiza vichwa sana Tanzania, let's go. Huyu mwingine kamtagi mshikaji wake anasema binti anatafuta matatizo. Mwingine anasema hako ka video kamwisho kamekaa kinafiki sana. Okay, so ndo hivyo. ZUCHU ameamua kujivunia kuendelea kuwa trend namba 1, lakini vile vile akiweka mzaha ambao unahusiana na mashairi yanayoimbwa na Mr Big ambayo yamewahi kuimbwa na Harmonize kuhusiana na views na vitu kama hivyo. Hebu niambie wewe unaonaje? Unadhani ni utani tu na Harmonize atakiwa kuchukulia serious ama vipi? Niambie katika sehemu ya comment. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.